Parliament John Waluke has lauded the government's effort of reviving the coffee sector in the counties. Speaking while attending the funeral of his nephew at Chebuktumi village, Waluke stated that previous regimes were biased and left coffee farmers with no benefits despite their hard work. However, the MP has cautioned coffee cooperative societies against soliciting farmers' funds, saying they will be dealt with by the rule of law.
Haya, tulikuwa tunaendelea.
Na sisi wakulima ya kahawa upande huu tulikuwa tumesahaulika. Hao watu hawatakangi watu ya upande huu wafaidike. Juu hata saa hizi kahawa imefika shilingi 172 kwa kilo, na hapa kwetu nasikia ni 35, 35. Kama wewe unahusika na mambo ya factory yoyote hapa, kama ulichaguliwa kwa komiti ya kilimo ya kahawa, tunakufuatilia unyo kwa unyo. Hautaibia mkulima vile imekuwa ikikuwa kiholela hapo nyuma. Tunataka mkulima ya hapa kwetu yeye pia apate pesa ya kahawa ile inalipwa Mount Kenya, I mean shilingi 172 kwa kilo, kama inalipwa kule, hapa pia inalipwa bei hiyo hiyo hiyo.
And to matters environment.